Mwaka mpya unaashiria mwanzo mpya kwa kila mmoja na kwa kina mama mtazamaji wanaowakaribisha watoto wao wachanga duniani kwa siku yao ya kwanza ya mwaka 2025 ni baraka maradufu. Mwanahabari wetu Nancy Okware aliwahoji baadhi ya kina mama na kina baba katika hospitali ya kina mama ya kujifungua ya Pumwani iliyoko katika kaunti ya Nairobi kuhusiana na kujifungua kwao na matarajio yao ya mwaka mpya. Tazama.
Hospitali ya kina mama kujifungulia ya Pumwani katika kaunti ya Nairobi. Huku ulimwengu ulipokuwa ukisubiri kwa hamu kuukaribisha mwaka mpya, baadhi ya kina mama hapa walikuwa wakiwakaribisha wageni wapya katika familia zao. Mmoja wa kina mama hawa ambaye hakutaka jina lake litambuliwe anatusimulia jinsi alivyomkaribisha mwanaye duniani siku 28 kabla ya siku ya kujifungua kwake kuwadia.
Kulingana na masiku zangu za kujifungua, nilikuwa nafaa kujifungua tarehe 29 mwezi wa kwanza. Kwa hivyo sikutarajia kama ingekuja hivyo mapema. Nilipokuja clinic niliambiwa pressure iko juu. Sasa unaona ikabidi niindusiwe hiyo leba kuforce mtoto atoke.
Yeye ndiye aliyekuwa kwanza kujifungua hospitalini humo mwaka huu usiku wa manane saa 6 na dakika 50. Mtoto huyo msichana kwa wakati huu anatunzwa katika kitengo maalum katika hospitali hiyo.
Is that the baby did not start breastfeeding as it is the procedure that babies once are born, within 30 minutes to 1 hour, they need to be rushing to the breast. Basically, what we do in the newborn unit, we assist the mothers on how to position, to how to attach the baby to the breast.
Catherine Mweni ambaye siku yake ya kujifungua ilitarajiwa kuwa mwishoni mwa mwaka 2024 alijifungua leo alfajiri saa 7 na dakika 20.
Nilikuwa nimepitisha masiku, lakini kuwekwa hiyo ndawa ya uchungu haikuwa rahisi. Naona yani 2025 itakuwa ni mwaka wangu wa furaha na huyu mtoto wangu.
Dakika mbili baadaye saa 7 na dakika 22 Jacinta Mwikali alijifungua mtoto mvulana ambaye ni wake watatu.
Ni mtoto wa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025. Mtoto wa tatu, na nilifurahia sana hata kama ilikuwa uchungu kuliko wengine.
Kina baba pia walifika hospitalini humo.
Nimefurahi sana maana Mungu ametujalia mtoto wa kike kwa hii mwaka sasa tumeavuka na baraka.
Watoto 14 walizaliwa katika hospitali ya Pumwani kufikia leo asubuhi saa 1.
We've had 10 mothers who had normal deliveries, and we have had 4 mothers who underwent cesarean section, CS. So all the mothers are stable in our postnatal and post-surgical departments with their babies.
Tulipokuwa tukiukaribisha mwaka mpya, kina mama hawa kwa kweli wamejawa na furaha kwa kuwa miongoni mwa wale wa kwanza kukaribisha watoto wao katika mwaka wa 2025. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika hospitali ya Pumwani, Nairobi.